Mashine hizo ambazo zimetolewa kwa mfumo wa ruzuku na shirika la TAPBDS kwa ufadhili wa AGRA, ambao wakulima wametakiwa kulipa asilimia 40 na shirika hilo kutoa asilimia 60 ili kuinua kilimo nchini, zinaweza kutumia lita 1 ya petroli kupukuchua mahindi gunia 25 za mahindi kwa kipindi cha saa 1. Mbali na mashine hizo, shirika hilo pia limekabidhi nyenzo nyingine za kilimo kama vile guta na pikipiki ambazo kwa ujumla wake zina thamani ya zaidi ya milioni 63 zikiwa zimelipwa kwa mfumo wa ruzuku, ambapo wakulima wamelipa asilimia 40 na shirika asilimia 60, jambo lililoongeza matumaini kwa wakulima wadogo na kuahidi kwenda kuchapa kazi ili kuinuka kiuchumi, kama ambavyo Rusi Kitavile na Ibrahimu Mhesi wanaeleza hapa.
Kwa kweli nilikuwa nafanya mazingira magumu mno mno mno. Nilikuwa napiga mahindi kwa kutumia miti. Siku ya leo nafurahi sana kupata mashine ya kuchua mahindi na buta kwa ajili ya kusombea hata mazao. Nashukuru sana TBS kuniwezesha au AGRA. Nashukuru sana.
Nimepata mashine za kupukuchua pamoja na pikipiki ya magurudumu matatu. Mabadiliko yatakuwa makubwa kwa sababu itabadili mazoea ile ya mara ya kwanza. Watu walikuwa wanapiga mahindi kwa kutumia mikono ambayo inatumia muda mwingi na inaharibu nafaka, lakini pia mbali ya kuvunja vunja nafaka inasababisha nafaka zilizovunjika kuvunda na kutengeneza sumukuvu.
Wakiweka bayana sababu ya kuanzisha programu hiyo kwa wakulima na faida ya matumizi ya mashine hizo, mshauri wa biashara kutoka shirika la TAPBDS Teresia Kato na mbunifu wa mashine hizo wanasema zimeundwa kwa ubora mkubwa ambao utamfanya mkulima kutoharibu ubora wa mazao wakati wa kuvuna.
Mradi huu ulikuwa katika mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma, Kagera, Kigoma, Katavi na Mbeya. Katika mradi huu hatua tulianza, tulituma tangazo la maombi watu kuomba ruzuku. Na siku ya leo ndo tunagawa nini? Ndo tunagawa mashine kama hizi hapa mnavyoziona, ambao tunategemea kwamba baada ya wajasiriamali kupata mashine hizi zitaenda kuwasaidia kuboresha, kupunguza upotevu wa mazao wanapokuwa shambani.
Ambayo hii mashine ina uwezo wa kupiga mazao 9 tofauti. Kwamba ina uwezo wa kupiga mahindi, ina uwezo wa kupiga maharage, ina uwezo wa kupiga mtama, inapiga mbaazi, inapiga alizeti, inapiga ngwala, inapiga uwele na mazao mengineyo.
Inaelezwa hadi sasa takribani wakulima 30,000 wameshikwa mkono na TAPBDS, jambo ambalo linamsukuma katibu kutoka kitengo cha uchumi na uzalishaji mkoa wa Njombe Ayubu Mdeme, wakati akikabidhi nyenzo hizo za kilimo, kutoa kauli ya msimamo wa serikali kwa wadau na wakulima.
Tumeweza kuwafikia wakulima zaidi ya 30,000 kuanzia mwaka 2017 mwishoni tulivyoanza mradi huo. Tumeweza pia kuwafikia na kutoa huduma mbalimbali kwa wajasiriamali zaidi ya 250 katika ukanda huu, ikiwemo biashara za vijana 30 waliowezeshwa zaidi ya milioni 60.
Tunatambua jitihada ambazo shirika hili linafanya katika mikoa mbalimbali kwenye nchi yetu, lakini tunalishukuru kwa kutoa heshima ya kipekee kuamua kusaidia wakulima wa mkoa wa Njombe na hasa kufanya zoezi la makabidhiano ya mashine hizi ndani ya wilaya hii ya Njombe.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.